Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya USUULUL-FIQHI leo tunasoma al-khasu. Taarifuhu, kielelezo chake. Al-khasu muqabilu lil'am. Al-khasu ni kinyume cha amu. Al-khasu muqabilu lil'am. Al-khasu ni kinyume cha amu. Fa idha kana al-amu, pindi inapokuwa amu, yatanawalu akthara min wahid, inakusanya zaidi ya kitu kimoja. Fa idha kana al-amu, pindi inapokuwa amu, yatanawalu akthara min wahidi, inakusanya zaidi ya kitu kimoja, bila hasri, pasina kudhibiti. Fa innal khassa, hakika khasu, la yatanawalu, haikusanyi, siwa wahidin, isipokuwa kitu kimoja tu. Fa innal khassa, hakika khasu, la yatanawalu siwa wahidin, haikusanyi isipokuwa kitu kimoja. Kazaidin mathalan, kama vile tamko Zaidi kwa mfano. Au yatanawalu akthara minhu, au inaweza ikakusanya zaidi ya kitu kimoja. Au yatanawalu akthara minhu, au inaweza ikakusanya zaidi ya kitu kimoja. Walakinahu ala sabili lhasri, lakini kitu hicho kimoja ikawa ni kwa njia ya kudhibiti. Walakinahu ala sabili lhasri, lakini ikawa hicho kitu kimoja kilichokusanywa ni kwa njia ya kudhibiti. Ka ithnaini, kama vile mbili, au khamsati, au tano, au miati, au 100. Liannahu, kwa kuwa yo khasu bihadha aladadi, ni yenye kuhusika na idadi hii. Ukishasema mbili, tatu haiwezi kuingia humo, inahusika na namba mbili tu, ndio khasu yenyewe hiyo.
Naam.
Ukisema tano, nne haiwezi kuingia humo kwa sababu inahusika na namba tano.
Sasa
Hiyo ndio inaitwa ala sabili lhasri, kwa njia ya kudhibiti. Sawa bana. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni khasu, imekusanya zaidi ya kitu kimoja, ala sabili lhasri, kwa njia ya kudhibiti.
Sasa
Kwa hiyo ukisema 2, 5, 100, hiyo ni khasu, liannahu khasu bihadha aladadi, kwa kuwa yo ni yenye kuhusika na idadi hii. Nitarudia kidogo ili muweze kuipata vizuri hiyo. Leo tunasoma al-khasu. Taarifu kielelezo chake, al-khasu muqabilu lil'am, khasu ni kinyume cha am. Fa idha kana al-amu, inapokuwa amu, yatanawalu akthara min wahidi, inakusanya zaidi ya kitu kimoja, bila hasri, pasina kudhibiti au pasina mpaka. Fa innal khasa, hakika khasu, la yatanawalu siwa wahidi, haikusanyi isipokuwa kitu kimoja. Kazaidin mathalan, kama vile tamko zaidi kwa mfano. Au yatanawalu akthara minhu, au hiyo khasu inaweza ikakusanya zaidi ya kitu kimoja. Walakinahu ala sabili alhasri, lakini hicho kitu kimoja kilichokusanywa ni kwa njia ya kudhibiti, kukawepo mipaka, kukawepo mpaka,
Kwa kudhibiti manake
ukawepo mpaka.
kuwepo mpaka.
Naweza ikakusanya zaidi ya kitu kimoja, lakini kwa njia ya kudhibiti, ikawa ni zaidi ya kitu kimoja, lakini huo uzaidi ukawa umedhibitiwa. Ndio akatoa mfano ka ithnaini, kama vile mbili. Mbili ni zaidi ya kitu kimoja, lakini huwezi ukaiingiza tatu humo,
Mbili itabaki mbili.
itabaki mbili tu, japokuwa ni zaidi ya kitu kimoja. Unaeleweka vizuri eh? Au khamsatin, au tano, au miatin, au 100. Liannahu khasu bihadha aladad, kwa kuwa matamshi hayo ni yenye kuhusika na idadi hii. Tuko pamoja eh? Kwa kuwa matamshi hayo ni yenye kuhusika na idadi hii. Wa minhu, na miongoni mwa hiyo khasu, annakira fi siyaqi alithbat,
Afwan Sheikh. لأنه خاص بها بهذا العدد واليوم.
ni yenye kuhusika na idadi hii. Wa minhu, na miongoni mwa hiyo khasu, annakiratu fi siyaqi alithbat, ni nakira iliyokuja katika mtiririko wa kuthibitisha. Wa minhu, na miongoni mwa hiyo khasu, annakiratu fi siyaqi alithbat, ni nakira iliyokuja katika mtiririko wa kuthibitisha,
Nakira iliyokuja fi siyaqi ithbati, katika mtiririko.
katika siyaqi ya kuthibitisha mtiririko huu. Kakaulika, kama vile kusema kwako, raaitu rajulan fil baiti, nilimuona mwanamume katika nyumba. Rajulan hiyo ni nakira, lakini inamhusu mtu mmoja, kwa hiyo ni khasu kwa mtu mmoja, kwa sababu unaposema raaitu rajulan fil bait, nilimuona mwanamume mmoja katika nyumba, hii ni nakira fi siyaqi al-ithbati.
Ni nakira ambayo imekuja katika mtiririko wa kuthibitisha, kwa hiyo ni khasu. Au a'tiq abdan, au a'tiqu abdan, au ukasema ninamwacha huru mtumwa. Au a'tiqu abdan, ninamwacha huru mtumwa. Kwa hiyo abdan hii ni nakira fi siyaqil ithbat, ni nakira katika mtiririko wa kuthibitisha. Kwa hiyo anayehusika hapo ni mtumwa tu mmoja, kwa hiyo ni khasu. Fa innahu wa in kana salihan likulli rajulin, hakika tamko hilo japokuwa ni lenye kusuluhu kwa kila mwanamume. Fa innahu, hakika tamko hilo, wa in kana salihan likulli rajulin, japokuwa ni lenye kusuluhu kwa kila mwanamume. Wa sadiqan bi ayi abdin, na ni lenye kuthibiti kwa kila mtumwa au kwa mtumwa yoyote. Bi ayi abdin, kwa mtumwa yoyote. Wa sadiqan bi ayi abdin, na ni lenye kuthibiti kwa mtumwa yoyote. Illa annahu, isipokuwa tamko lenyewe, amaliyan, kikazi, amaliyan, kikazi, la yasduqu illa bifardin wahidi, halithibiti isipokuwa kwa mtu mmoja. Illa annahu, isipokuwa tamko hilo, amaliyan, kiutendaji, la yasduqu illa bifardin wahidin, halithibiti isipokuwa kwa mtu mmoja. Yakhtasu bihi, anayehusika nalo. Yakhtasu bihi, anayehusika nalo hilo tamko.
Anayehusika nalo
Liannahu, kwa kuwa tamko hilo, bimaana, liko katika maana, raaitu rajulan wahida, nilimuona mwanamume mmoja, wa a'tiku abdan wahida, na ninamwacha huru mtumwa mmoja. Liannahu, kwa kuwa tamko hilo, bimaana raaitu rajulan wahida, liko katika maana ya kusema nilimuona mwanamume mmoja, wa a'tiku abdan wahida, na ninamuacha huru mtumwa mmoja. Kwa hiyo ni khasu hiyo,
nimemuona mwanamke mmoja. Nimemwacha mtumwa mmoja.
na ninamuacha huru mtumwa mmoja. At-takhsisu, tunasoma at-takhsisu, taarifuhu, kielelezo chake, lughatul infirad, lughatul ifrad, ni lugha ya kupwekesha. At-takhsisu taarifuhu, kielelezo chake, lughatul ifrad, ni lugha ya kupwekesha. Ukisema at-takhsisu maana yake al-ifrad ni kupwekesha. Hiyo ni maana ya kilugha. Katibu Twaha, karibu bwana kwenye Baharul Ulumi.
Karibu karibu. Alhamdulillah.
Kama wewe Yusufu.
Haya, inshallah bwana. Atakhasisu taarifuhu, kielelezo chake, lughatul ifradi ni lugha ya kupwekesha. Kwa hiyo ukisema atakhsis maana yake al-ifrad ni kupwekesha. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, qasrul am ni kuihusisha amu ala baadhi afradihi, katika baadhi ya afradi zake. Qasrul am ni kuihusisha amu ala baadhi afradihi, katika baadhi ya afradi zake. Maana ya kuihusisha am ni linakuja tamko linazikusanya afradi zote, lakini pia linakuja tamko lengine linazitoa humo baadhi ya afradi. Yaani linakuja tamko linazikusanya afradi zote, zinaingia kwenye lile tamko, lakini linakuja tamko jengine linavua baadhi ya afradi kutoka humo.
Sasa
Ndio maana ya kuihusisha am.
sasa عام مخصص
Kwa hiyo wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi, neno at-takhasisu qasrul am ni kuihusisha am ala baadhi afradihi, katika baadhi ya afradi zake. Lidalilin, kwa kuleta dalili, yadullu ala dhalika, inayojulisha juu ya hilo au inayojulisha juu ya hivyo. Ai maana yake
بدليل يدل على ذلك، بدليل.
kwa kuleta dalili inayojulisha juu ya hivyo. Ai maana yake ja'alul hukmi thabiti lil'am, ni kuifanya hukumu iliyothibiti katika amu. Ai maana yake ja'alul hukmi thabiti lil'am, ni kuifanya hukumu iliyothibiti katika amu, maksuran ala baadhi afradihi, iwe ni yenye kufupizika katika baadhi ya afradi zake. Maksuran ala baadhi afradihi, iwe ni yenye kufupizika katika baadhi ya afradi zake. Biikhraji alba'd al-akhar anhu, kwa kuwatoa baadhi ya watu wengine kwenye amu hiyo, kwa kuwatoa baadhi ya watu wengine katika hiyo amu, au kwa kuvitoa baadhi ya vitu vingine kwenye hiyo amu. Waqad yakunu takhsisu, na kwa hakika hutokea ikawa takhsisi. Waqad yakunu takhsisu, na kwa hakika hutokea ikawa at-takhsis Qasrul mutaaddidi ni kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi. Waqad yakunu takhsisu, na kwa hakika hutokea takhsis ikawa qasrul mutaaddidi ni kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi, ala baadhi afradihi aidan, katika baadhi ya afradi zake pia. Ala baadhi afradihi aidan, katika baadhi ya afradi zake pia, kama tutakavyoona mfano wa mutaaddidi huko, vitu vingi vyenye idadi vinahusishwa vipi? Yani vinakuwa ni vitu vingi vyenye idadi, lakini vinakuwa ni vyenye kuhusishwa. Sawa, inakuwa sio amu. Sawa bwana eh? Al-amthila, mifano. Na kwenye mifano ndio usulul fiqhi inafahamika. Kama mifano haikuletwa huwezi kufahamu kitu, utakuwa unasoma tafsiri tu. Sasa mwanafunzi huwa anafahamu kwa mifano. Al-amthilatu, mifano. Qasrul am, kuihusisha amu, mfano wake. Kaqaulihi ta'ala, ni kama vile tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ndani ya Qur'an. Qasrul am, kuihusisha am. Kaqaulihi ta'ala, ni kama vile tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema ndani ya Qur'ani, yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu. Aya hii ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya watoto wetu kupata urithi. Sawa? Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya watoto wetu kupata urithi. Sasa Allah anasema yusikumullahu fi auladikum, anakuhusieni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu. Fahadha amu fi jamii auladi almukhatabin, basi aya hii ni yenye kuwaenea watoto wote wenye kuhutubiwa. Fahadha amu fi jamii auladi almukhatabin, basi aya hii ni yenye kuwaenea watoto wote wenye kuhutubiwa. Fahadha amu fi jamii auladi almukhatabin, basi aya hii ni yenye kuwaenea wote watoto wa wenye kuhutubiwa, watoto wa wenye kuhutubiwa. Hapa urekebishe kidogo, watoto wa wenye kuhutubiwa, kwa sababu ile yusikum, anakuhusieni, ni sisi wazazi tunahusiwa nini? Fi auladikum, juu ya watoto wenu. Kwa hiyo aya hii ni yenye kuwahusu watoto wote wa wenye kuhutubiwa. Waamu fi kulli waladi, na ni yenye kumwenea kila mtoto. Waamu fi kulli waladi, na ni yenye kumwenea kila mtoto. Maanake hapa sasa tunataka tuone, je, ni wazazi wote aya hii imewakusanya na watoto wote aya hii imewakusanya? Tunataka tuone. Na kama haikuwakusanya wazazi wote na watoto wote, nini kilichokwenda kuhusisha?
Maanake hapa tunasoma al-khasu, nini kilichokwenda kuhusisha, ndio tunataka tujue hapa. Ndio maana akaleta mfano huu, sawa sawa, eh? Fa khussa al-awwalu, yakahusishwa maelezo ya mwanzo, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa khussa al-awwalu, yakahusishwa maneno ya mwanzo, yani yakabaguliwa maneno ya mwanzo, biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ana maashira al-anbiya la nurathu, sisi kundi la mitume haturithiwi. Kwa hiyo mitume hawapo kwenye ile yusikumullahu, hawamo mitume kwenye hiyo aya.
Sasa
Sawa, kwa kauli hii ya Mtume, ana maashira al-anbiya la nurathu, sisi kundi la mitume haturithiwi. Kwa hiyo usije ukasema yusikumullahu na mitume wamo humo kwa sababu ni amu. Hii inakuwa ni amul makhsus, shabaguliwa ule umumi ushabaguliwa kutoka kwenye zile afrad.
katika zile ifradi, zile afradi zimesha baadhi.
Kilichobagua ni nini? Ana maashira al-anbiyai la nurath, sisi kundi la mitume haturithiwi. Fa ukhrija auladul anbiyai, wakatolewa watoto wa manabii. Fa ukhrija auladul anbiyai, wakatolewa watoto wa manabii. Min umumi auladil mukhatabin, kutoka kwenye umumu wa watoto waliohutubiwa, kutoka kwenye umumu wa watoto wa waliohutubiwa, kutoka kwenye umumu wa watoto waliohutubiwa.
فأخرج
Fa ukhrija auladul anbiyai, wakatolewa watoto wa manabii. Min umumi auladil mukhatabin, kutoka kwenye umumi wa watoto wa wale waliohutubiwa. Sasa hawamo kwenye yusikumullahu, hawamo bwana. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yarithu almuslimu alkafira, Muislamu hamrithi kafiri.
Sasa
Alhadithi, hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakhussa umumu kulli waladi, ukahusishwa ule uumumi wa kila mtoto. Fakhussa umumu kulli waladi, ukahusishwa ule uumumi wa kila mtoto. Ikawa sasa si kwa kila mtoto bwana, ikawa si kwa kila mtoto.
hata wakafiri hapa ni Waislamu.
Kwa hiyo ukahusishwa uumumi wa kila mtoto biikhraji alwaladi alkafiri, kwa kumtoa mtoto wa kafiri, hawezi kurithi.
Jibu lake
Kwa hiyo fi auladikum, huwezi ukasema hii ni amu kwa kila mtoto. Fi auladikum, mtoto wa kafiri kishatolewa humo, kilichomtoa ni nini?
ashavuliwa
La yarithu almuslimu alkafira, Muislamu hawezi kumrithi kafiri. Sawa bwana.
28. عفوا،
Na kinyume chake hivyo hivyo, kafiri hawezi kumrithi nani? Muislamu. Katolewa humo,
28. La yarithu muslimu al-kafira. 28.
hamrithi Muislamu kafiri. Tuko pamoja?
Sasa ndio ikaja fakusa umumu kulli walad biikhraji alwalad alkafir kwa kumtoa.
Fakhussa umumu kulli waladi, ukahusishwa uumumi wa kila mtoto, biikhraji alwaladi alkafiri, kwa kumtoa mtoto wa kafiri. Katolewa humo, fi auladikum, hawezi kurithi bwana. La yarithu almuslimu alkafir, Muislamu kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Mfahamika?
Sawa.
Tuitazame B hapo, mithalu qasri almutaaddid, mfano wa kuihusisha mutaaddidi, mfano wa kuihusisha ama kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi. Qasrul mutaaddid, mfano wa kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi. Kaqaulika mathalan, ni kama vile kusema kwako kwa mfano. Kaqaulika mathalan, ni kama vile kusema kwako kwa mfano. Lahu alayya asharatu dananir, ni haki yake kwangu mimi dinari 10. Lahu alayya asharatu dananir, ni haki yake kwangu mimi dinari 10. Ni haki yake kwangu mimi dinari 10. Illa thalatha, isipokuwa dinari 3. Imefanyika istithnai hapo. Ni haki yake kwangu mimi dinari 10, illa thalatha, isipokuwa dinari 3. Fa inna fihi, hakika ndani yake, qasru daini, kuna kulihusisha deni. Fa inna fihi, hakika ndani yake, qasru daini, kuna kulihusisha deni, ala sab'ati faqati, juu ya dinari 7 tu. Kwa hiyo zile 3 zimevuliwa humo. Sasa hii inaitwa ni qasrul mutaaddida, ni kuvihusisha ni vitu vingi vyenye idadi. Kakaulika mathalan, kama vile kusema kwako kwa mfano, lahu alayya asharatu dananir, ni haki yake kwangu mimi dinari 10, illa thalatha, isipokuwa 3. Fa inna fihi qasru daini ala sab'ati faqat, hakika ndani yake kuna kulihusisha deni juu ya dinari 7 tu, si 10 tena. Kwa sababu kishafanya takhsisu, kakusanya kisha akavua akahusisha, Fatuhsalu fi hadha amrani, basi hupatikana katika hili mambo mawili.
Fatuhsalu fi hadha amrani, basi hupatikana katika hili mambo mawili. Jambo la kwanza, amu au mutaaddida. Tuko pamoja eh? Qasrul amu au qasru mutaaddida, kuihusisha amu au kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi. Yaani anapokuambia amu au mutaaddida, maana yake qasru amu au qasru mutaaddid, kuihusisha amu au kuvihusisha vitu vingi vyenye idadi. Ukhrija minhu alba'dhi, kunatolewa kutoka katika amu baadhi ya afradi. Ukhrija minhu alba'dh, kunatolewa katika amu baadhi ya afradi.
Inatolewa katika amu au mutaadidi, ndio tumesema hapo, alafu ndio ukhruja.
Shekhe, kuwa makini hapo anapokuambia fatuhsalu fi hadha amrani, hupatikanwa katika hili mambo mawili. La kwanza akakwambia ni amu, kinachokusudiwa hapo kasrul amu. Aliposema au mutaaddida, kinachokusudiwa kasrul mutaaddida. Sawa eh?
Naam.
Sasa ndio akaendelea akasema ukhrija minhu alba'dhu, kumetolewa kwenye hiyo amu baadhi ya afradi. Na nilikuambia huko siku za nyuma kwamba hatutokuwa tunatafsiri kila neno, kwa sababu maneno mengine huwa ukiyataka kuyaleta kwenye lugha ya Kiswahili huwezi. Kwa hiyo nikisema afradi unatakiwa ujue afradi ni nini, nikisema amu au umumu ujue amu umumu ni nini. Yaani tunaenda hivyo hivyo shekhe. Ukisema unataka kutafsiri kila neno kwa lugha ya Kiswahili vitu vingine vinashindikana, utajipa ugumu. Ndio maana nakwambia namba moja, amu kinachokusudiwa pale ni kasru al-am, au mutaaddidi kinachokusudia kasru al-mutaaddid. Ukhrija minhu al-ba'd, kumetolewa kwenye amu baadhi ya afradi. Fahuwa al-amu al-makhsus, basi hiyo inaitwa al-amu al-makhsus. Kwa nini imeitwa hivyo? Kwa sababu ukhrija minhu al-ba'd fahuwa al-amu al-makhsus, basi hiyo inaitwa ni al-amu al-makhsus al-mutaqaddimu dhikruhu, ambayo umetangulia utajo wake. Almutaqaddimu dhikruhu, ambayo umetangulia utajo wake. Jambo la pili, dalu ala al-ikhraj, chenye kujulisha juu ya kutoa. Dalu ala al-ikhraji, chenye kujulisha juu ya kutoa. Lazima kiwepo chenye kujulisha juu ya nini? Juu ya kutoa. Mfano wa ile hadithi ya Mtume, la yarithu almuslima alkafiru, kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Sawa? Hichi ndio chenye kutoa. Sawa? La yarithu almuslima alkafiru, kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Hii ndio inaitwa dalu ala alikhraji, chenye kujulisha juu ya kutoa. Fahuwa almukhassisu, basi huyo anayejulisha juu ya kutoa ndio anaitwa mukhassisu.
Sasa naam, naam, naam.
Kwa hiyo mukhassisu hapa ni hii kauli ya Mtume, la yarithu almuslima alkafiru, kafiri hawezi kumrithi Muislamu, ndio mukhassisu.
Biismi alfa'ili, kwa jina la mtendaji. Almukhassisu biismi alfa'ili, eh? Hii mukhassisu imekuja kwa ismu fa'il. Kal hadithaini almadhkuraini, kama hadithi mbili zilizotajwa, kama hadithi mbili zilizotajwa. Ya kwanza ana maashira al-anbiya ila nurath, na ya pili la yarithu almuslima alkafiru, kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Wal istithna'u fil akhiri, na istithnai iliyokuja kutajwa huku mwisho, lahu alayya asharatu dananir illa thalatha. Wal istithna'u fil akhiri, na istithnai iliyokuja kutajwa huku mwisho. Wallahu waliyu tawfiki. Tuishie hapa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.